Hongera sana msaka shilingi kwa harakati za kila siku na mapambano ya kuhakikisha kwamba shilingi yako inaingia mfukoni, lakini pia unaitunisha vile vile na kutimiza lengo. Tunakutana tena kwenye kona hii hapa kila wakati kwa ajili ya kuhakikisha tunaziangazia zile fursa zinazoweza kuongeza shilingi kwenye waleti zetu ili tuweze kutimiza lengo, huku tukiwa na NBC, benki ya wachapakazi inayotupa thamani na kuhakikisha tunatimiza malengo kwa kutupa huduma bora zenye ubunifu zinazoongeza thamani kwenye kile tunachokifanya. Kwa mfano, kwa nini wewe mchapakazi utembee na pesa wakati kwa kutumia NBC Mobile Banking unaweza kuhamisha na kutuma fedha? Tembelea tawi lolote la NBC, jisajili, kisha piga nyota 150 nyota 55 alama ya reli, kisha chagua namba 6 kutuma pesa kwenda kwenye akaunti ya NBC na chagua 2 kutuma pesa kwenda kwenye akaunti ya simu, kisha fuata maelekezo. Ni rahisi na salama. NBC, benki ya taifa la wachapakazi. Kama ambavyo NBC wanatuambia kuhusiana na namna unavyoweza kuitumia simu yako kupata huduma ya NBC Mobile Banking, ndivyo hivyo hivyo ambavyo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza kuitumia kutengeneza shilingi mpya. Unafanyaje? Kwa kutengeneza kitu kinachoitwa application. Lakini kuna uwezekano una swali, hivi application kwako wewe mchapakazi inawezaje kukuletea fedha? Tukamwomba Bwana Isaya ambaye yeye ni mkurugenzi wa Soma App Technologies atufafanulie kwa udogo tu moja ya sehemu au ya namna ya kutengeneza kipato kwa kutumia application ya simu imekaaje?
Njia mojawapo ya kutengeneza pesa ni kutengeneza bidhaa ama application ambayo inaruhusu mifumo mbalimbali ya ulipaji. Mimi bahati nzuri nime specialize kwenye nasoma sana kuhusu digital money pamoja na business model kwenye upande wa mobile application. Kwa hivyo model mbalimbali zipo kwenye upande wa simu. Mojawapo ni model inayoitwa freemium. Ni pale kwenye simu unampatia mtumiaji wa simu yako, kwa mfano Soma App, mtu anatafuta scholarship, tunampatia freemium model. Anachokifanya yeye atakutana na content, atakutana na huduma ambayo kiasi fulani ni nusu, ni bure, alafu kiasi kingine lazima alipie. Kwa mfano unapata content 50 bure, alafu nakwambia ukitaka upate content 100 basi lipia shilingi 1000 upate content 100 au 200. Kwa hiyo inaitwa freemium model, kwamba nakupatia kitu huduma moja ya bure, lakini nyingine ya pili inabidi ulipie. Hiyo ni njia moja ambapo kwenye application unaweza kutengeneza pesa. Na kwenye bara la Afrika sasa hivi, kusini mwa Afrika, njia hii inaanza kukua zaidi kutokana na ecosystem ya mobile money, wanaongelea M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, kuchangia zaidi kwenye uwezo wa watu kuweza kulipia pesa kwenye mfumo wa cashless, ya maana wa mifumo ya miamala ya pesa ya simu. Njia nyingine ni subscription fee, kwamba ni kujiunga. Mtu anaambiwa okay, mimi nina application yangu kama Soma App, nakwambia jiunge kwa mwezi. Ukijiunga kwa mwezi utapata content ama huduma mwezi mzima bila makato, I mean, bila kusitishwa huduma. Kwa hiyo unalipia kwa mwezi ama kwa nusu mwaka ama kwa miezi mitatu au kwa mwaka mzima. Kama hujalipia maana yake huwezi kupata ile huduma. Kwa hiyo unapojiunga, kwa watumiaji wa application ambao wamejiunga, wanajiunga, wanatumia na wanapata huduma. Kwa mwenye application sasa mapato yake ni kadri watu wengi zaidi wanavyozidi kujiunga, yeye anapata pesa nyingi zaidi. Kwa mfano, nikutolee mfano. Mtu anatumia application, kwa mfano tu, si mfano kama utakuwa mzuri, lakini kwa nia njema zaidi, Wema app, Wema application ya Wema, wakitumia watu milioni 1 kwa siku wakalipa shilingi 1000 wote, hiyo ni sawa na bilioni 1, si ndio? Yes. Wakitumia watu 1000 application ya Wema wakalipa shilingi 1000 wote kwa siku, watu milioni 1, ni hela nyingi ambayo kwa siku wanatengeneza. Kwa hiyo unaona kwamba mtu kama vile mjasiriamali kama vile Wema kaweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa mara moja. Huu ni mfumo ambao nakwambia lipia kabla hujapata huduma yangu, subscribe.